Hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele.
Wow, we Rodney.
Yes.
Hali ya kisiasa nchini Kenya inaendelea kuchemka. Juzi Rais William Ruto aliwahimiza viongozi wa upinzani waende gym. Si ulisikia?
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa, kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise.
Aha.
Alidai kwamba wamenona sana. Kauli hii ilizua hisia mchanganyiko miongoni mwa wanasiasa na pia wananchi wa kawaida, sivyo? Lakini sasa ameongezea kicheko Malala. Si unamjua Malala? Yule alikuwa Secretary General wa UDA.
Ule Rigathi UDA.
Yeah. Sasa yeye sasa ndio amezungumza leo. Unajua amesema nini?
Asemaje?
Malala amejumuisha maoni yake kwa kuhoji kama gym ya Rais William Ruto inajumuisha huduma za kukata nywele.
Kata nywele.
Ana maana kwamba Rais William Ruto labda amekonda mpaka hana nywele yani. Na rais alikuwa anawahimiza viongozi wa opposition kina Matiang'i waende gym kwa sababu yeye huwa anaenda. Sasa Malala ameuliza, kwani gym yake Rais William Ruto iko na huwa inanyoa nywele?
Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele. Eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele. Hii gym ya Kasongo ni kinyozi. Yeye ni bure, sio bure. Na nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio? Wanakuanga wameunga, si ndio? Hebu boss kuja hapa bana.
Lakini kwa sasa siasa za Kenya zimegeuka kuwa vita vya maneno na vichekesho. Wananchi wana maoni tofauti tofauti.
No agenda.
Wengi wakiwa wanacheka, kushangaa au kutokuwa na uhakika na maneno yanayotoka kwa viongozi badala ya kuzingatia sera au suluhu za maendeleo.
Churchill Show.
Hata nilikuwa nazungumza na mmoja wetu hapa ofisini, yule May, na alikuwa anasema licha yeye kuwa Gen Z, alikuwa anaona kwamba Rais Ruto anakosa maadili yeye kama rais kuzungumza maneno kama hayo. Na si yeye peke yake, hata hao viongozi wengine kina Gachagua kuzungumza maneno, yani kugeuza siasa kuwa ni kama sasa matusi.
Kicheshi.
Ya, sasa watu wengi, kuna wengi wanaonekana kufurahia, kuna wengine wanaonekana kughadhabika na hiyo maneno, lakini kughadhabika. Oh, sio kughadhabika, kughadhabika. Haya, kuna vipande vya video, acha niwekee watazamaji wa vitazame tazame, kisha tutakuwa tukirejea rejea. Lakini mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.